Kutoka kwake Mamelodi ni kazi sasa na mbingu na ardhi. Niwaambie tu Mamelodi, tunakufungeni Mamelodi, alafu mtuletee Bayern. Sisi shida yetu ni Bayern, tujue uwezo wetu tuko wapi.
Na katika presi za Mamelodi, kocha alisema hawajui Yanga, kwanza wanawasikia.
Tutakapofika uwanja wa Taifa watatuambia wanatufahamu, hawatufahamu. Mwisho wa siku, kwa sababu yuko kwenye mashindano, Yanga naye yuko kwenye mashindano, tutakutana. Ndio maana kuna nyimbo hapa, sisi ni milima tutakutana. Hiyo nyimbo unaifahamu? Ndio hapa uwanja wa Mkapa. Na mimi niwaambie tu kwamba kwa mara nyingine tunakwenda kuweka historia ya klabu kuzifunga tena timu za South Africa nje ndani, Mamelodi na Mungu nje ndani. Kama unabisha weka nyumba.
Haonekani.
Mimi naweka nyumba na nyumba mjini huko.
Umeona mazoezi yao wamefunga vitambaa kichwani.
Ile sasa mazoezi yao kufunga kitambaa kichwani, sisi tunaenda kucheza nao bila viatu. Sisi tunacheza nao bila viatu.
Hiyo kitambaa inamaanisha nini?
Mwenyewe nimefunga kitambaa leo. Au ni ngoja nionyeshe. Atende mwendo. Leta maswali.
Hapo unamaanisha nini baada ya kufunga hiyo kitambaa?
Na maanisha mimi mwenyewe naweza nikafanya hivi na nikakuona na nikazungumza vizuri. Mimi niwaambie Mamelodi shughuli yao ndio ilikoishia hapo. Yaani bora Mamelodi wangepangwa na timu nyingine yote Tanzania wangeweza wakatoboa, lakini sio Yanga Afrika hii ambayo imetafuta ubora wao kwa miaka mingi, sasa hivi imejitafuta imejipata. Kwa hiyo sasa hivi Mamelodi shughuli yao ndio ilikoishia. Hautalisikia tena jina la Mamelodi kwa miaka hii miwili mitatu.
Pointi tatu mnazoendelea kuzichukua sasa hivi hizi, mnatuma salamu gani kwa wanaofanya?
Hizi pointi tatu maana yake ni kwamba timu yetu tuliandaa kwa makombe yote, na ndio maana sasa hivi ukisikiliza neno moja kwamba sisi na watu tumewaacha mbali, hakuna tutachokiacha msimu huu. Tumeacha ngao basi peke yake, lakini makombe mengine yote tunazomba. Maana yake ni nini? Ni quality ya kikosi chetu, quality ya benchi ya ufundi na quality ya mashabiki ambao wanahudhuria viwanja vyote. Sasa hivi ukiangalia mashabiki wa wenzetu Azam, sijui Namungo, Simba, wote washakata upepo, tumebaki Yanga Afrika tunatamba sisi wenyewe.